Za kuaminika na kwa wakati ufaao, inayoleta usalama na uwiano. Tukisikiza Kivu Times twajihisi tuko nyumbani. Kivu Times, Kivu Times, Kivu ya Kusini, Mashariki mwa Kidemokrasia ya Kongo. Redio ya wananchi RDC Congo. Kivu Times.
Hamjambo wapendwa wasikilizaji wa Kivu Times Radio ambayo ni radio ya gazeti la KivuTimes.com ambalo linalikiwa huko mashariki mwa nchi ya Kongo ya Kidemokrasia. Leo tuko tarehe 2 za mwezi Novemba mwaka ni 2021. Mimi kwa studio ni Fredi Salusi ambaye nawapatia karibu sana kwa kipindi chetu cha siku ya leo na kuwatakia hata pia mwezi mzuri wa Novemba ambao ni mwezi unaotangulia mwezi wa kumalizia mwaka huu wa 2021 ambao Wakongomani wote tunatakia kuwa na mwaka wa uzima pia na mwaka wa kila la heri. Kipindi chetu cha leo basi tutajielekeza huko nchi ya Kongo, ijapokuwa tuko na wa invité ambao wageni wametembelea leo, ambao ni wageni ambao wako katika diaspora ya Wakongomani huko nchi Marekani, ambapo tuangalia uchambuzi kidogo kwa kuhusu ripoti ya Sénat ya Amerika ambayo imetoa ripoti kuhusu problème ama problématique ya minorité nchini Kongo ya Kidemokrasia. Alafu tutakuja pia kujielekeza huko Bibokoboko ambapo wakimbizi ambao walikuwa wanakimbilia huko tarafani Fizi rudishwa kwao. Je, wakirudishwa kwao watapata makao ama watapata hizo vitu ambazo ni vya muhimu sana ambavyo wanavitaka, na ng'ombe zao bado zimeenda, hata na manyumba imechomwa huko. Je, hawa wakimbizi watapashwa kuishi kama vile walivyoishi mbele? Na tukakuta fanya basi hii uchambuzi pamoja na wageni wetu. Haya, katika studio za Kivu Times niko na mgeni maalum ambaye ni Maître Claude Rwaganje ambaye ni council wa Municipal Council wa Westbrook huko nchi ya Marekani katika state ya Maine, ambayo anatembelea leo hii ili tuongee naye kuhusu problématique ya huko Bibokoboko pia na kufanya uchambuzi katika raporo ya Sénat. Bwana Claude Rwaganje, tunapatia karibu sana kwa vipindi vyetu.
Asante sana ndugu kwa ukaribisho wenu. Ingawaje Kiswahili yetu imekwisha isha kwa sababu tumekwisha basi kwa muda wa miaka 25 tukiwa Marekani, lakini tunakumbuka nyumbani. Asante sana kwa ukaribisho wenu.
Asante sana na Kiswahili kabisa, bado ni bora na unaiongea salama sana. Kiswahili ya kwetu ni rahisi sana huko Kongo. Haya, tuko na mchambuzi ambaye ni analyste historien Bwana Ruheka Felix ambaye anaishi huko Indianapolis, ambaye anakuja naye kututembelea ili tuongee. Ni mzaliwa wa huko katika tarafa la Fizi, Mwenga na Uvira pia. Naye tunamkaribisha sana Bwana Ruheka, karibu sana kwa kipindi chetu.
Asante sana bwana journaliste Sarus. Tunafurahi kwa invitation yenu na tunahitaji kufanya maongezi pamoja nanyi. Asante sana.
Asante sana Bwana Felix Ruheka. Pia nawapa pongezi, najua watu ambayo ni marafiki, ndugu, wazazi, ama mavoisins wanakumbana na shida sana, hasa tukiangalia shida ambayo imetokea Bibokoboko récemment ambayo imesababisha watu wakimbie na watu wapoteze maisha huko. Tunawapa pongezi sana, najua huko ni nyumbani, na mkiendelea kusikia habari hizi zinawatisha moyo. Haya basi nitaanzia kwa Rugumbuguza Felix. Katika siku zinazopita Senate ya Amerika imetoa ripoti kuhusu problème ya minorité ambao kuna kuwaka, tukiongea minorité basi Wanyamulenge ambao na nyinyi ni Wanyamulenge pia wanakuja katika watu wa minorité na wamekuwa wamecibler hiyo jina ya Wanyamulenge. Na Sénat ikasema kwamba inafanya iwezekanavyo ili kuprotéger minorité kukiweko Wanyamulenge. Mmepokea aje hilo swala la Sénat ama décision ya Sénat Na nyinyi najua mnazaliwa kule Fizi, Mwenga hata na Uvira. Bwana Rugumbuguza, mmepokea ile ilikuwa surprise kwenu ama mlikuwa mkitarajia kama kuna Sénat ama nchi fulani ambayo ni kubwa itapasha kuleta suluhisho kuhusu shida ya Wanyamulenge?
Asante sana Bwana Saruse. Décision hiyo tumeifurahia sana ijapokuwa imekawia. Kukuwa bado surprise. Tumekuwa tumetarajia labda décision ingelitokea mbele sana, sababu shida hii kabila yetu na nchi ça fait 5 ans depuis 2017. Nous nous y attendions que la décision serait prise bien avant, mais lakini mieux vaut tard que jamais, hein. Tunafurahia na tunahitaji labda kutakuwa matokeo mazuri. Ile ni step ya kwanza na ni step ya mzuri, tunafurahia, lakini imekawa sababu minority ya Banyamulenge inakuwa sasa ni miaka 5 wako wanauawa, wanachomewa manyumba, wanafukuziwa kumilima yao, wanakuwa torturés, na tulifanya malalamiko depuis manani mateso ianze. Tumefanya manifestation, tumeandika, tumecrier, wa journaliste kama nyie na wengineo wamepaza sauti miaka yote, lakini tulikuwa tunaisha kuwa d'ailleurs désespérés. Sasa kwa leo kuona kama kuna kamatiwa décision ile tunaifurahia, ijapokuwa vitu mingi imeshaharibika, lakini njo hivyo wanasemaka kwa lugha yetu, akimuhana kazi imvura ihise, il fallait attendre plus longtemps na il ne fallait pas désespérer. Tunafurahia na tunahitaji, tunatumaini, tuangalie kitu gani kitatokea mbele. Asante.
Asante sana Bwana Rugumbuguza Felix Ruheka. Acha basi niende kwa Bwana Maître Claude Rwaganje ambaye ni conseiller municipal wa Westbrook. Basi nitauliza swala ambalo sijui kama bado ako kwa studio, kama fundi mitambo basi aniletee, simuone bado kwa studio, sijui kuna shida fulani basi. Haya, kuna shida basi ya connexion, najua vyuma tunakumbana navyo kila wakati. Ile ni normal kabisa hapa kwa radio zetu, kwa vyuma haikumbani nazo. Alafu Bwana Maître Rwaganje, unatumika katika serikali ya Amerika na umekuwa miaka mingi na unajua mengi kuhusu fonctionnement, vile wanatumika. Sénat ya Amerika imetoa hii swala na kulipeleka kwa ministère ambayo iko chargé na hii mambo ya kusaidia wa minorité, lakini watu wengi wanaendelea kujiuliza, na tukiona message ambazo watu wanatuandikia, je, mlete watu ambao ni wachambuzi wataweza tuambia vile Sénat inaweza fanya nini? Est-ce que vraiment avec sa puissance Sénat serait possible de résoudre ce problème?
Oh, asante sana, mnanisikiliza ndugu?
Yes, tunasikia salama.
Okay. Kwenye record napenda kuwajulisha kwamba mimi si Maître Claude, mimi ni Honorable Claude, kwani nimeteuliwa miaka 2 iliyopita kwenye city yetu ya Westbrook kama vile a councillor. Mimi nimechaguliwa, yaani mimi ni Honorable Claude, hapana Maître Claude. So natafuta kuwajibia watu wanaonisikiliza. Umeuliza swali nzuri sana. Unauliza ya kwamba je, Sénat ya Amerika inaweza ikafanya ikaleta mapinduzi kwenye nchi ya Kongo? Yaani kila nchi ndiyo inaleta ugeuzi wala inaleta amani. Kama vile watu wanafahamia, Marekani ni nchi kubwa sana, inajaribu kuleta kufanya influence kwa watu wengi waliokuwa katika nchi tofauti ili watie demokrasia. Sana sana wanajihusi na mambo ya minorities, watu wanao shida mbalimbali, yaani government yao haiwezi ikawachungia usalama wao. Mtu anayehusika na mambo hayo sana sana kwenye kila nchi ya ulimwengu ni ambassadors. Ndio maana mnakumbuka ya kwamba ambassador wa US alifika huko Minembwe na ndio akajulisha habari inayopitika Minembwe. Pia kama vile ndugu Ruheka Felix amesema, watu wamepiga kelele sana kuhusu na mambo yalikuwa yakifanyika, yanaendelea kufanyika kwa miaka 5 iliyopita na inaendelea kufanyika hata leo kwenye huko kwa Kongo, sana sana kwa kabila ya Wanyamulenge. Na hiyo ukiangalia hii ripoti sio ya inaangalia Wanyamulenge tu, ni ripoti wanaita Appropriation Committee, yaani mkongre kuna kuwaka makomite tofauti. Hii ndiyo komite inaangalia kabitu wanaita kuma Congrès bill wala maswali fulani kila elected officials wala kila mtu anayeteuliwa analeta kutokea nyumbani kwao, anasema hii mambo ifanye hivi, hii mambo ifanye hivi. Na ndio unakuta pia kuna wengine wanatazama mambo ya ulimwengu, ya usalama wa ulimwengu na human rights za ulimwengu. Ndio wakati unakuta raporo kama hii, hii Appropriation Committee inatoa pesa kusaidia watu fulani kwa ulimwengu, na inajaribu kuuliza department kama vile State Department inayohusika na mambo hii kusema tunatoa pesa zetu ziende zisaidie watu, yaani tunapenda mkuje mtupatie ripoti ya gisi pesa hizo zimekuwa na gisi pesa hizo zitatumika kusaidia watu. Yaani ukiangalia hii ni report ya page kama vile 260 hivyo, lakini kwa binafsi ilitafuta kuonyesha kwamba hii Appropriation Committee imekuwa na concern, na walitumikisha jambo concern, ils ont été concernés ya problem inayopitika huko kwa Congo, yaani kwa minority ya Wanyamulenge. Wakapatia instruction State Department, Departement d'Etat, yaani itazame hiyo mambo ya uwaji na kuporewa mali kwa Wanyamulenge. Na neno la pili waliuliza wakasema wanapenda waangalie watu hao sana sana wanao leta ubaguzi na hao watu wa kiswapini, ile jambo ya impunity yenyewe inaishi huko ndio inaleta, yes.
Impunity, we.
So yaani hii walisema Departement d'Etat, murudie mtupatie kama kamati, murudi hapa mtuambie ripoti ya gisi hiyo mambo yanapitika, na ndio na kutokea pale tutaendelea kutafuta jinsi ya kusaidia, lakini tunapenda muende mtupatie ripoti. Napenda kuambia watu wanaonisikiliza ya kwamba Departement d'Etat haitakuja huko, yaani ambassador mwenyewe huko Kinshasa, hulo ndio ataleta report na atatumika na Departement d'Etat ili waeleze kamati mambo iliyopitika pale. Tena nataka kujulisha watu wanaotusikiliza ya kwamba kuna watu wengi wamekwenda kwa wasenate kuwajulisha mambo yanayopitika huko, na ndio maana Sena kupitia hii Appropriation Committee ili jaribu kusema hii mambo ya watu watafute solution ya hii problem.
Aya, asante sana bwana Honorable Claude Rwaganje. Na basi tuende kwa shida kidogo ya wakimbizi ama les déplacés de Bibogobogo. Walipoenda huko Baraka, tunajua tuko na watangazaji hapo ambao wameenda kuwaona. Tuliona ni kama wamekuwa menacés, de l'autre côté wamekuwa menacés, ndio wamepelekwa katika centre ya Mushimbake na kuanza kupatiwa chakula na vinginevyo, lakini de l'autre côté ils ont été menacés donc na wengine raia ambao wako hapo. Unaona video kwa channel yetu ambayo hata watoto wadogo wakisema Wanyarwanda rudini, rudie kwenu, ni hawakuwa wanafurahi kabisa. Lakini leo kuna habari nzuri ambazo zinasemekana sana kwa sababu hawa watu wakimbizi wameenda kwao. Lakini kuenda kwao Sio jambo ambalo linashangaza sana, sababu hapo ndio nyumbani, hapo ndio nyumbani kwenye walikuwa wanaishi hizi mawiki ngapi, hiyo ndio kunashangaza watu sababu hakuwa kwao. Lakini kuna watu pia ambao bako wanabaki hapo. Wanyamulenge wengi wameenda kabisa, lakini kuna watu wengine ambao ni wa kabila zingine ambao wako hapo nao wanaendelea kuteseka, wangali Baraka, sababu sio Wanyamulenge tu wamekimbia. Sasa ndugu Ruheka, kama weye Mnyamulenge mwenye unaishi hapa mu diaspora, mmepokeaje rapatriement ya wale wakimbizi wenu ambao wanarudia kule, bila kusahau wengine ambao wanateseka bado hapo Baraka?
Ambao wamekuwa wamekimbilia Baraka wameanza sasa rudi kwao nyumbani, japokuwa mingine yao imelunguzwa na mali yao imebebwa, imeporwa na Wamaimai. Lakini tunafurahia kitendo hicho cha kurudia nyumbani. Na kwanza, mbele ya yote, ninapenda kwanza nipane pole kwa wale wandugu wote ambao wamekimbizwa na wengine wamepoteza wazazi, wa ndugu ambao wameuawa na ni wengi. Niwajulishe kama hata leo maiti yameendelea kupatikana kwenye milimani na maporini kwenye wamekuwa wameenda kuwacha sawa wazee wenyewe hawawezi kimbia, wamekufia huko. Ninaanza kwanza na kuwapa pole sana. Tena pole kwa watu wote ambao wamekimbia wakati walikuwa wakishuka kwenda Baraka, Lweba, Lusenda. Wengi wamepata majeraha kwa sababu ya kukimbia. Pole kwa watu hao wote. Cha tatu, ninapenda niwashukuru watu ambao wamewa host wandugu wa kabila jirani Wabembe. Si wabaya wote, hapana. Kuna wale ambao wamekuwa wa Majimaji, wenyewe waliua watu na ambao wenyewe wanaendelea kuwaua, lakini kuna wengine wazuri. Ninapenda sasa nirudilie kwa ambacho ulisema. Wengi wamekuwa wametupiwa majiwe wakifika Baraka, wakiwazomea eti ni Wanyarwanda. Si kitendo cha kushangaza, hapana, sababu nchi yetu ya Kongo imekuwa, nisemeje, imekuwa miaka mingi ni mahubiri ya tribalisme na uchuki. Alors c'est pas alors quelque chose d'étonnant kuona kuko watu wengi wenyewe wanafuatisha ile nani ya ukabila, lakini pia kuna watu wazuri, kuna watu wazuri ambao wamekwenda na wale wandugu Wanyamulenge ambao walikuwa wanakimbia wakisema hapana, hatutawachana. J'en profite l'occasion pour féliciter certains d'entre eux, notamment Shefu Etulo Makenda wa Kakuku. Nadhani mlimuona, ameenda na wale watu wenyewe walikuwa wamekuwa confisqués, walikuwa wanatekwa nyara, niseme hivyo. Alienda nao, hakupenda kuwaachilia plus de 10 jours wako pamoja na wao, akasema mimi sitawaacha. Na ninamshukuru sababu hii miaka yote ya mauaji ya Wanyamulenge, Shefu Itulo amesimama vizuri sana, akitetea amani, akitetea upendo, akitetea cohabitation na acceptation mutuelle, ijapokuwa kulikuwa débordement ya wengine. Je le félicite beaucoup. Tena ninamfélicite Bishop Amirado Anwena, nadhani mmemsikia, mmemuona kwa audiovisuel akiwa pamoja na watu akitoa hotuba za amani na kupendana, na namfélicite sana. Tena nafélicite Église Méthodiste ya Mshimbaki ambayo imewapatia watu nafasi ya kuikala, ijapokuwa walikuwa wanasongamana wakiwa wengi sana, lakini wamewapa nafasi hiyo. Sio wao tu wale, kuna wengine wa population mjini ya Baraka wenyewe wamepana na hifadhi ya watu ya kukaa nyumbani, ijapokuwa wa extrémistes walikuwa wakisema kama Mbembe mwenye atapatia nyumba Mnyamulenge batamuuana pamoja naye, lakini kuna watu wazuri. Tunawashukuru. Nashukuru tena FARDC, ijapokuwa kunakuwa maéléments ya mingi mu FARDC ambayo inatumika na Majimaji d'une façon clandestine, lakini kama leo population inarudia Bibokoboko, Ni sababu ya FARDC. Tena kuna watu wazuri, notamment na chapa kama ni brigade au bataillon inaongozwa na Colonel David ambayo wamepigania watu, mmewasikia le mardi passé, na hata leo hivi wanapatikanisha pamoja na MONUSCO kusécuriser population ya Banyamulenge. Kuna élément pia ya police, il faut les féliciter évidemment. Sitakosa na kushukuru uongozi local wa groupement ya Chef Kisasu pale pale Baraka. Najua ni marafiki wa population Bibokoboko tangu wakati ya rébellion 1964. Chef Kisasu alikimbia wa Mlele akakimbilia Bibokoboko kwa Chef Elia Muganwa. Wamekuwa pamoja, Elia akamficha porini, walikuwa wanataka kumuua, hata rébellion inaisha. Hao ni wandugu, ni marafiki wazuri, japokuwa kunaweza kuwa maéléments moja moja ya kufanya mauaji. Pour le moment c'est Chef Fikiri, nadhani ni mtoto yake. Tunaendelea kuwashukuru wote. Watu si wabaya, hapana, kuna wabaya na wazuri, na hii ni kawaida kwa makabila yote. Watu wote hawezi kuwa wabaya na tena watu wote hawezi kuwa wazuri. Wale wazuri tunawashukuru na wale wabaya tunawalaumu. Sasa kwa kitendo cha una question yako ya kusema tunafuraha, tunapataje? Tunafurahia sana kuona wanarudi Bibokoboko. Hakuna ingine solution ingine yenye iko alternative. Hatuna ingine nchi ya pili. Banyamulenge kwetu ni Congo, kwetu ni Sud Kivu, kwetu ni Uvira, zone ya Uvira, zone ya Fizi na collectivité ya Itombwe mu zone ya Mwenga. C'est là chez nous. On n'a pas une solution, une ingine solution alternative. Kama vita inakuwa, c'est normal watu wakimbie. Lakini il faut résister. Na vita ikaisha, watu wanarudi. Il faut résister. Tunajua uchuki imekuwa semé na tokea sommet ya juu na watu hawajifichi. Mnaona wa honorable Bitakwira na wengineo wanafundisha watu kuchukiana na kuuana, lakini ile itakwisha. Sasa passager itakwisha na baadaye kutakuwa ni kuishi pamoja. Sasa tunafurahia sasa kitendo ile kama watu waende warudie Ibokoboko, na tunahitaji MONUSCO na FARDC wazidi kuchunga sécurité ya wale watu na machefs coutumiers na ma société civile nao wafundishe watu cohabitation ya watu na acceptation mutuelle. Hakuna mtu mwenye alipatiaka wengine nationalité ya Ukongomani, hapana. Mnyamulenge hakuombaka nani kuwa Mkongomani, hapana. Na ile jina la Mkongomani ni jina la kabila moja parmi plus de 450, à peu près 500 tribus, lakini on a tous accepté ile jina ya ile communauté moja ya Wakongo, na ile jina ilikuta Mnyamulenge iko pale kwa milima mirefu na milima ya mifupi. Hatuna sasa, hatuna kweli haja ya kusema kama tunajisikia tuko moins Congolais que les autres. Nous sommes des Congolais. Vita ikuye tuishi pamoja, vita ikuye tupigane, lakini tunaomba l'État iprotège macommunautés yote kwa nafsi moja. Merci.
Asante sana bwana Felix Ruheka. Basi nirudi kwa Honorable Claude Rwaganje. Mzee Ruheka anaongea kuhusu jambo ambalo wanafurahia sana kama communauté yao, sababu watu wanarudia kwao, wanarudi manyumbani, ijapokuwa nasema kama manyumba zimechomewa na vinginevyo na mali kuporewa, hata sahau pia kama kuna watu ambao wamepoteza maisha katika vita ile, attaque ya Bibokoboko. Lakini kurudi manyumbani ni jambo moja na réhabilitation ni jambo ingine ambayo ni ya muhimu sana. Watu wakiwa na émotion wanafurahi kwamba watu wanakimbia, kisha okay, wamekimbia alafu wanarudi kwetu, tunafurahia sana, wanarudi kwao. Lakini ukiangalia sana wachambuzi, kama mimi mtangazaji, siangalie sana umuhimu wa kurudia nyumbani, sababu hata na Baraka ni nyumbani. Lakini réhabilitation, wataishi aje? Je, na watapasha kuishi aje na communauté zingine? Sababu shida haijaisha bado. Maître Claude Rwaganje, Utaweza eleza aje, unaona aje kwa uchambuzi wako, je, population il y aura encore la cohabitation pacifique katika hayo macommunauté sana ambazo zilikuwa zina kulana kila wakati, acha niseme hivyo basi. Je, una hiyo kabisa ujasiri kama communauté zitaishi pamoja japokuwa wanarudi kwao tena?
Asante sana ndugu kwa swali hilo. Acha niwaeleze wanaosikiliza ya kwamba watu wataishi pamoja no matter what, ingawaje ubaguzi na yale yaliyotokea. Napenda kusema hivi, kama tofauti na jinsi watu wengi wanasema, hii si vita ya ukabila, na ndio maana mimi najua kwamba watu wataishi pamoja tena. Hii si vita ya ukabila, hii ni vita inayoletewa na watu wanapenda intérêt personnel. Nikisema vile, yani sijui jambo la Kiswahili naweza isema, ni watu wanaoleta intérêt personnel. Niliona kama parlementaire mmoja huko parlementaire national aliyeleta ubaguzi kama hii na wakampatia cheo akakuwa ministre. Hiyo ndiyo mambo yanafanyika, na ndiyo maana ndugu Felix Ruheka amesema ya kwamba ni mambo yanatokea juu yanashuka kwenye population. Population ni ba victime, ni ba innocent. Na nasema hiyo kwa sababu amekwisha taja vitu vingi na watu wengi waliosaidia watu hao waliokimbilia Baraka. Kila asubuhi mimi namsikiliza wala nasikiliza audio ya Bishop ya Mirado, mambo anayoyasema akiomba serikali ya Baraka na serikali national ili kujisaidia watu. Yaani naomba hata wale watu waliobaki Baraka, wale Wabembe, Wafuliru waliotoka nyumbani kwao juu, nao pia warudi. Yaani tusikuwe na moyo ya kusema kama rebellion ndio itatupatia nationalité. Haiko Maimai ndio inapana nationalité, haiko Maimai ndio inapana sheria za gisi watu wataishi wala Biloze Bishambuke. Hiyo isikuwe ndio msimamo wa nchi, isikuwe ndio msimamo wa population. Namshukuru sana ndugu Amirado kwa kazi aliyoifanya. Tena Amirado ni Mubembe, lakini anaita na anahusika na mambo kila siku ili watu wakuje wawasaidie na watu warudie kwenye nyumba zao. Na hii acha nirudie tena niseme ya kwamba ukiangalia ile swali Appropriation Committee ilisema ya Marekani, ilisema ya kwamba watu wanayoleta ubaguzi kama huo wapate sanction. Hiyo ni ya muhimu sana. Kama hatutie kitu ya impunity, kama hatujaribu kukamatia watu hawa sanction, mambo haya yataendelea. Si Wanyamulenge wanaendelea kuumia kwa ajili ya mambo haya. Wabembe kama vile ulisema, Wafuliru walitoka Bibogobogo, nao pia wanahangaika. Acha nirudi kwa swali uliouliza, je, kurudi ni ya muhimu wala wataishi namna gani? Acha nikujulisha kwamba hata mahali walipokuwa Baraka, isingekuwa hao watu wa roho mzuri wa Methodiste na wengine watu walikuwa wakisaidia wenye moyo mzima, watu wa diaspora kama Mahoro Peace Association walikuwa wakituma msaada huko. Yaani wanafanya kazi yenye MONUSCO na gouvernement ingefanya, lakini on espère que hivi wanarudi nyumbani na ils ont été accompagnés par le gouvernement na wa serikali na polisi, nao pia watajaribu. Angalia mambo yalikuwa ilishaanza kutokea huko Baraka, kolera ilikuwa ishaanza kamata watoto. So watu hawangekuwa vema kubaki Baraka, ingawaje Baraka ni Kongo. Acha nijulishe Wanyamulenge ya kwamba hatutakwenda fasi, ingawaje sisi ni Marekani leo, ingawaje sisi Tumekuja huku miaka mingi, lakini tunajua kwamba nchi yetu ni Kongo. No matter what, ingawaje mambo yatapitika namna gani, sisi tutabaki ni Wakongomani. Hatutaacha ukongomani wetu kwa ajili ya Maimai na Biloze Bishambuke. Wajue, wafanye, wasipigane, sisi tutabaki ni Wakongomani. Na tena wanatesa si Wanyamulenge tu, na wandugu zao wanateseka. Mimi ni mzaliwa wa Bijombo. Hii mambo ilianza, hata kama tunasema Bibogobogo leo, hii mambo ilianza Bijombo, inakuwa miaka kama 5 hivyo. Kwetu watu wamekimbia, wamoja wameenda kwa exile, na Wafuleru na Wanyamulenge wote wamekwenda mahali fulani fulani. So yaani hii si vita ya ukabila. Hii ni vita inayoletewa na watu fulani fulani wanaopenda ili wapate cheo. Lakini tunaomba gouvernement central na gouvernement régional. Nimeshangaa sana kuona mambo kama hii yanafanyika, lakini sikusikia neno hata ya gouverneur wala ya parlement régional ili wasumulie juu ya jambo hii. Ukikuwa na watu wamekuwa wa réfugiés wala internal displaced, watu wamekuwa déplacés internally, ina gouvernement régional, yaani le gouverneur na wa parlement wangesimama waseme mambo haya yasimame, lakini wanakuwa kama spectateur. Lakini unakumbuka ya kwamba kuna wakati moja moja ukikuta watu fulani wanapata shida, eo ni wa kwanza kusema wafanye mavote kwenye région wala waende kuvisiter. Wanyamulenge ni watu kama vile wengine Wakongomani. Tunaomba ya kwamba watu wajaribu kusaidia, yaani watu wanarudi Bibogobogo ni mzuri sana. Acha niitie Wanyamulenge wanaokimbia amahanga arahanda. Jaribu ndugu, ukienda kwenye refugee, haujui hata miaka utafanya huko ukihangaika, lakini ni ya muhimu sana ya kuwa unaweza ukarudi nyumbani. Nyumbani ni nyumbani, haiwezi kuwa kama vile unaweza kaa kwenye refugee camp. Unaweza niuliza kwa nini mimi ni Marekani? Ni kweli mimi ni Marekani, lakini sio kila mtu atapata hiyo bahati ya kusema aende Marekani. Mungu alitusaidia na wewe unaweza kuja, lakini nyumbani itabaki ni nyumbani. Watu wa diaspora, tusisaidie watu ili waende kwenye refugee camp. Watu warudi na tujaribu kuwasaidia jinsi tunaweza fanya. Na naomba isikuwe ni Wanyamulenge tu, na Wafulero na Wabembe, tujenge nyumbani kama vile tuliishi, na tutaendelea na maendeleo itaendelea, na tutarudia na kupata ile yote tumepoteza, lakini gouvernement ikuwe responsable na isaidie kama mambo hayo. Asante sana.
Asante sana, Bwana Honorable Claude Rwaganje. Tunasalia dakika za mwisho kabisa, sababu hatutakawa sana na kipindi hiki, lakini kuna swala ambalo peut-être ningeuliza nyinyi wawili, sababu tukiongea usalama hatuwezi sahau FARDC. Katika siku zinazopita, FARDC imetoa tangazo kwamba kuna watu ambao wanachochea, wanaleta uchochezi ili kuwafukuza Wanyamulenge katika nchi yao, na tumeyasikia hao, na ila na pia Sénat ya Amerika tena ina, hata niseme inasupporter ile tangazo ya FARDC. Lakini FARDC, watu wameenda wakisema kwamba FARDC iko na faiblesse fulani, kuna watu ambao wako en collaboration avec les groupes armés étrangers, locaux. Lakini ukiona kwamba kule milimani ng'ombe zimeenda, nyumba zimechomwa kabisa, na watu wamepoteza maisha, bien sûr. Lakini ukiangalia vizuri katika hii tangazo ya Sénat, je, hii tangazo ya Sénat na mambo yenye inapitika ya rapatriement ya wale ba déplacés, Bwana Ruheka, est-ce qu'on a kabisa munakuwa na ile espoir kama FARDC sasa inaenda kufanya iwezekanavyo ili warudishe usalama katika nyanja hizo za Fizi, Mwenga pia na Uvira?
Acha kwanza nirudi kwa, nimeshukuru watu ambao wamesimama vizuri katika zone ya Fizi, sababu tulikuwa tukiongea kwa wandugu wa Bibokomboko ambao walikuwa wamekimbilia Baraka na hivi sasa wamerudi milimani. Lakini watu ambao wana prêcher amour sio katika zone ya Fizi yenyewe na zone ya Uvira hivyo hivyo, na ndio maana nimependa tena kurudi nimshukuru sana Honorable Godefroid Muhivwa ambaye anahubiri mambo mazuri ya cohabitation pacifique. Tunamshukuru sana kwa jina, kwa niaba yangu mimi mwenyewe na kwa niaba ya ukoo na communauté ya Wanyamulenge. Hivyo hivyo ndugu Karote amesimama sawa mtu ambaye anahubiri naye cohabitation. Hawa watu Honorable Muhivwa, Karote, Itulo, Bishop Amirado, hawa ni wa Mandela wetu, ni wa Mandela wa South Kivusie. Hivyo napita kwa neno ambalo unasema ya kusema kwamba compte tenu na mesure ambayo imekuwa prise na Sénat ya Amerika, unajiuliza kama eske FARDC sasa itakuwa itaweza kunani kulinda wakaaji gisi ilivyo, ndivyo umeuliza hivyo?
Yes, je, usalama inarudi sasa?
Ndiyo. Sizanie sana sana kwamba usalama wa nchi utaweza letwa na Sénat ya Amerika. Sénat ya Amerika ni vizuri kutoa ushauri huo, lakini amani inaletwa na wakaaji wa nchi wenyewe. Amani ya Kongo italetwa na Wakongole wenyewe, sababu amani ni yao kwao, na wakikosa amani wote wataikosa. Sawa gisi alisema ndugu Claude. Exemple typique ni kuona hao watu wa Ibokoboko, ijapokuwa tunasema Wanyamulenge ndo wenyewe walikuwa ciblés, lakini na Wafulero wamekimbia na Wabembe wamekimbia. Hivi mwa plateau ya Bokoboko hakuna ni Mfulero ni Mnyamulenge ni Mbembe, wote wamekimbia. Na pourtant hao Wabiloze Bishambuke na Wamaimaji walikuwa wakivizia Wanyamulenge tu, lakini amani, ukikosa amani lazima na jirani yako naye ataikosa. C'est pourquoi kila mtu anapaswa kuwa ni licho ya ndugu yake, ya jirani yake, sababu amani yako ndio amani yangu na amani yako yangu mimi nayo ndio amani yako, na nikikosa amani mimi nao jirani yangu taikosa. Hivyo hivyo nao jirani yangu nao ukipata amani nami nitaipata hivyo hivyo. Sasa amani ya population ya Congo, sécurité ya population ya Congo inaémaner kwanza et surtout na gouvernement congolais. Na hii yote inatokea sababu ya faiblesse, ya absence ya l'État. Na sio kuchambula l'État yetu tunaipenda, lakini hakika mtu yeyote ambayo unaona kwamba kuna absence ya l'État. Kungekuwa l'État iko pale, iko l'État yenye iko na nguvu, l'État ambayo inapigania amani, l'État ambayo inapenda wakaaji wa nchi ile, hakungekuwa vita na génocide pendant 5 ans ya minorité sawa Banyamulenge, na l'État iko pale, ikinaona FARDC iko pale, administration locale iko pale et même provinciale. Amesema ndugu mzuri Claude, hata gouvernorat haikusema kitu, na gouvernorat iko na parlement provincial haikusema kitu.
Na swala lingine hapo kidogo, peut-être niingilie hapo kidogo. Swala lingine, gouvernement haya déclarer kama inarapatrier bale bakimbizi. Donc mashaka zenye nilikuwa nazo sana. Donc hatuko sûr et certain que le gouvernement va assurer la sécurité de ces déplacés en retour. Donc ile ndio nilikuwa nataka kuuliza sana.
Ndio. Gisi unasema ni c'est vrai. Nani idée yako iko fondée. Gouvernement haiyasema kitu, gouvernement national, gouvernement provincial haiyasema kitu, na je pense que na territoire haiyasema kitu. Peut-être mairie ya Baraka yenyewe ilikuwa ina héberger hao wakimbizi, Lakini kama gouvernement haisemi kitu, haijasema kitu, ndio maana mimi nasema kama kuko absence ya l'État. C'est comme si la population se prend en charge. Et c'est pour cette raison que chacun fait sa loi. Bishambuke inatoka kule inafanya loi yake, Maimai inatoka kule inafanya loi yake. Dans quel pays du monde mtu yuko anajidemande, tushakaona ma groupes armés étrangers banaingia gisi banataka mu pays et ils imposent la loi. Ils collectent même les impôts. Il faut creuser même les minerais, notamment ba Red Tabara et notamment ba FDLR qui font la loi, banaua batu, bana collecte ma taxe ku batu, banakuya na ma armes, banafukuza batu. Donc ça c'est iko exemple éloquent ya kuonesha kama il n'y a pas d'État, ou bien l'État haiko, ou bien iko mais iko complice. Maana ijapokuwa iko vile, il faut quand même oser rentrer à la maison. Batu ba comme MONUSCO iko pale, batu bapime kuchunga chunga. C'est vrai, unasema vizuri, sécurité iko problème. Mamai mai bakinga, ils sont aux alentours là. Même il y a pas quelques 3 4 jours, on disait qu'on les voyait à travers les montagnes, hein, et prêts encore à attaquer de nouveau. Mais quoi qu'il en soit, comme MONUSCO inapanda pale milimani, espérons qu'avec la conjugaison des forces avec les FARDC qui sont positives, sababu wote si wabaya, hapana, population labda banapaswa bachunge, banapaswa bachunge, banapaswa barudie, tuangalie sababu nako kimbia nako baende wapi, parce que objectif ya bale ba Bishambuke na ba Mai Mai ni kufukuza Munyamulenge, kumudéraciner de la République du Congo. Alors kukimbia, c'est comme si on les facilitait kufikia ku ile solution yabo kisi wanataka. Tunahitaji kama labda avec la MONUSCO na bale ba FARDC bako positif, labda na gouvernement nani, itageuza, itasikia malalamiko ya population. Espérons que cette fois-ci bata sapa gisi niseme bazikubita agashi ba peut-être nao wa suivre modèle, waone kama population hawawezi kimbia nchi comme ça na kuuawa pendant 5 ans, bako banaangalilia. Espérons cette fois-ci que na gouvernement local, provincial et central cette fois-ci batakamata ma mesure yenye itaprotéger batu na tena batu bote. Voilà.
Asante sana, nakuja kwako honorable, nakuja kwako, unajua una swala la kuongea hapo, lakini acha basi niulize swala lako la mwisho, alafu utakuja kuunganisha pamoja peut-être feedback yenye unataka kufanya pale. FARDC imetoa tangazo kwamba kuna watu ambao wanafukuza Wanyamulenge katika nchi ya Congo. C'était la première fois. Donc cette déclaration de FARDC ilikuwa ya kwanza kabisa tangu FARDC iishi. Acha niseme hivyo, tulikuwa bado hatujasikia mambo fulani kama hayo, na imeitoa, lakini wakati watu wanalalamika kuhusu attaque ya Bokoboko, ile inamaanisha nini kwako? Na je, kuhusu hii mambo ya Sénat ya Amerika ambayo inatetea Wanyamulenge ambao ni wa minorité vile imeongea, na kuhusu peut-être pouvoir ya FARDC ambayo inafanya iwezekanavyo vile mumesema kwamba wao ndio wanasaidia watu ku rapatriement, est-ce que unaona kama vraiment usalama inagonga mlango?
Siwezi nikasema, asante sana ndugu kwa swali hilo. Siwezi nikasema ya kwamba usalama utarudi hapa leo wala kesho, lakini kama vile ndugu alivyosema, hii ni mambo ya kuencourager sana. Yaani, kama vile umesema, tangazo hili limekuja. Sijasoma tangazo hilo, lakini nashukuru sana kusikia kwamba kuna neno fulani inaweza tokea kwenye FARDC. Acha nijulishe watu wanaotusikiliza ya kwamba si neno la kushangaza wala watu wote wanajua. Ng'ombe zinaoporwa huko milimani zinakwenda kuuzishiwa kwenye soko, donc dans le marché public, là où tout le monde voit. Haiko fasi ya kusema wanazibeba porini, wanazibeba mahali wanapo watu wote wanaoondoka, wanaokwenda kwenye masoko. Kuna wakati mingi sana wanakuja wanachukua hizo ng'ombe, watu wakizifuata wa FARDC wanaingia katikati. Hiyo ni mambo ya kushangaza sana. Yaani leo ukisikia kwamba FARDC imetoa tangazo, il a fallu donner cette annonce bien sûr bien avant, mais tunasikiliza ya kwamba vaut mieux tard que jamais. Acha tuseme hivyo. Yaani ukiangalia, nashukuru sana ndugu aliyesema nchi gani kama vile Congo inaweza kuwa na watu wageni kama vile Red Tabara, FNL na wengineo wanakuja kutoa mapolicies na wanakuja kutia maswali na jinsi wanatafuta kwenye nchi ya wengine wakiwa nchi ya kigeni. C'est vraiment ridicule. Watu waliomaliza ma village ya Bijombo, Bibunda na penginepo ni Red Tabara na wa Maimai. Yaani tukiona serikali inakuja inasaidiana na Wamaimai kufanya vitu fulani kama mingine fulani fulani, ni mambo ya aibu sana. Yaani leo juzi walienda wakaenda wakasema tunapenda tutoshe wa rebel wote. Yaani wakaenda unajua walienda kuattaquer Twirwaneho, lakini wanaendelea kusaidia kuangalia Biloze Bishambuke na Yakutumba na wenginepo. Lakini leo ikiwa wamegeuza, s'ils ont changé leur stratégie ya kusema wachunge watu wa minorité na watu wengineo ili wabaki nyumbani kwao, na kufika kwa kiwango ya kutoa hata majina ya watu wanaofanya mambo hayo, hiyo ndiyo c'est ça le rôle ya armée, c'est la protection des individus. Il fallait wafanye mambo hayo miaka 4 iliyopita wala miaka 5 iliyopita, lakini hawakufanya hivyo. Waliachia wageni kama vile wa Red Tabara na wengine wakakuja kufanya mambo wanajipendea ya kuua watu na kupora mali zao, na hizo ng'ombe zinaenda zinauzishiwa kwenye soko ya public. Si mambo ya mzuri sana hiyo. Yaani ukisema tunaomba Sénat haiwezi, Sénat ya Amerika inaweza ikasaidia kama vile inasaidia fasi nyingine. Uliona huko kwa Afghanistan walifanya miaka 20, wanatoka siku moja na mambo yanaendelea tena. Yaani kazi mkubwa inaomba ifanyiwe na serikali ya Kongo. Hiyo ndio mambo tutaomba. Acha na mimi pia nimshukuru hata ndugu Moise Nyarugabo anayekuwa mmoja wetu anayesema mambo hii ya amani, na pia Honorable Muhivwa kama alisema, sipendi rudia mambo hayo, lakini hao watu wanaosema ya kwamba le acha amani irudi, hao ndio watu wanapenda wasikie, si mambo ya ukabila, si mambo ya kukata watu, wewe ni Mnyarwanda, wewe ni nani. Hakuna mtu atatufanya Wanyarwanda. Sisi si Wanyarwanda, sisi Wakongomani. Asante sana.
Asante sana ndugu ambaye anatoka kuongea, Honorable Bwana Claude Rwaganje ambaye tulikuwa tunaongea akiwa katika state ya Maine, ambaye ni conseiller municipal wa mji wa Westbrook. Pia tena namshukuru analyste historien Felix Ruheka ambaye tulikuwa tunaongea akiwa katika province ya Indiana huko Marekani. Nashukuru pia fundi mitambo ambaye amenisaidia ili hii kipindi ikuwe ikifikia basi msikilizaji, na nashukuru pia watangazaji wetu ambao wako mahali fulani ambao wanatusaidia ili viwafikie.
Nikosoe kidogo, nikosoe kidogo bwana journaliste.
Oui.
Mimi sio historien, niko sociologue, analyste sociologue.
Merci beaucoup. Asante sana kwa kukosoa, na nashukuru pia watu ambao wametufuata kadhalika, na nashukuru pia.
Pia uongozi wa Kivu Times ambao unaendelea kutuletea vipindi ambavyo Wakongomani wote wanajiona kabisa ni miroir ambayo Wakongomani wote wanasikia amo, na tunashukuru ambao wanatuandikia kila wakati wakituambia kama wanataka vipindi katika lugha fulani. Mimi ni Fredi Salus, basi nakutakia kila la heri.